Habari yako, imani yangu hujambo popote pale ulipo. Hii ni JCTV, ni wakati wa kuweza kufuata taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili ya wiki. Mimi ni Efrazi Bukuru. Kwanza tuanze na muhtasari wake. Tarehe 24 Juni mwaka huu, balozi wa Umoja wa Ulaya Claude Buchi walikutana na waziri wa diplomasia ya uhusiano wa kimataifa nchini Burundi kwa ajili ya mazungumzo. Nalo shirika Butraco liliandaa mkutano kwa ajili ya maendeleo ya shirika hilo. Ni hayo na mengineyo, karibuni. Habari kamili. Tarehe 24 Juni mwaka huu, balozi wa Umoja wa Ulaya Claude Buchi walikutana na waziri wa diplomasia na uhusiano wa kimataifa nchini Burundi kwa ajili ya mazungumzo baina yao. Lengo ya mazungumzo hayo ilikuwa kutazamia kwa pamoja jinsi ya kuondoa vikwazo ambavyo serikali ya Burundi ulikuwa umechukuliwa umoja huo wa Ulaya. Ripoti zaidi anayo Sibomana Posien. Karibu.
Balozi wa shirika la Umoja wa Ulaya Claude Buchi amezungumza na mheshimiwa waziri wa diplomasia na uhusiano wa kimataifa nchini Burundi. Ilikuwa hii Alhamisi tarehe 24 Juni mwaka 2021. Lengo la mazungumzo hayo lilikuwa kuzungumzia jinsi Umoja wa Ulaya unapiga hatua katika kuondoa vikwazo ambavyo serikali ya Burundi ilikuwa imechukuliwa. Naye Waziri Albert Shingiro katika hotuba yake amefahamisha kuwa serikali ya Burundi itatekeleza matakwa ya Umoja wa Ulaya, ila kila nchi huwa ina mpangilio wake kulingana na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo serikali ya Burundi itajitahidi katika uboreshaji wa uhusiano na kuendelea. Ni kwa mujibu wa Waziri Albert Shingiro.
Nalo shirika la Butraco linalojumuisha wanaojishughulisha na shughuli tofauti walikutana kwa ajili ya mazungumzo ya kutazamia kwa pamoja mradi wa kuongeza wafanyakazi 100 kwenye shirika hilo. Mengi zaidi na Sibomana Posien. Karibu kwa mara nyingine tena.
Shirika la Butracob linajumuisha wanaojishughulisha na kazi mbalimbali kukiwemo na usafirishaji, kilimo, ufugaji na kadhalika. Limezungumza na watangazaji pamoja na waandishi wa habari kuhusiana na lengo lao la kuongeza idadi ya wafanyakazi 100 katika shirika hilo, pamoja na kuunda utaratibu wa kisasa wa kuweza kudhibiti magari, jambo maarufu safe transport kwa lugha ya Kiingereza, ili kupunguza makosa yaliyokuwa yakifanywa na baadhi ya madereva, huku mtindo huo ukikadiri malipo kulingana na kilomita ambazo gari litakuwa limefanya. Hata hivyo, kuna mahitaji. Wanaomba serikali ya Burundi kuwaunga mkono. Wanaomba watangazaji na waandishi wa habari kutoa msaada wao katika kufikisha mbali malengo yao. Wanaomba ANACOP kuwasimamia. Wanaomba pia API kuwaunganisha na wafanyakazi wengine. Hayo pamoja na mengineyo. Baadhi ya wafanyakazi wazuri waliopewa zawadi kama simu, vitenge, dumu, baskeli na kadhalika, na wao walifurahia.
Na wazawa wa kitongoji cha Gisovu wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kanyosha Munezero Eme Pasifike waliandaa mkutano tarehe 19 Juni. Mkutano huo ulikuwa kutazamia kwa pamoja jinsi usalama ulivyo kwenye kitongoji hicho, hata jinsi ya kuanza ujenzi wa ofisi ya mkuu wa kitongoji hicho. Mengi zaidi na Mugisha David.
Wakiongozwa na mshauri mkuu wa wilaya ya Kanyosha anayehusika na maendeleo Pasifiki MM0, wazao wa Gisovu kata ya Kienzi tarehe 19 Juni mwaka huu waliandaa mkutano kwa lengo la kutazamia tatizo la usalama kwenye kitongoji hicho, pia jinsi ya kuandaa ofisi ya mkuu wa kitongoji hicho, hatma hakma ya Mugina, maendeleo na umeme pia. Kwa mjibu wa mkuu wa kitongoji hicho Filipo Ndimugwanko, amefahamisha usalama ni wa wote, kila mtu anapaswa kuwajibika na kulinda usalama sehemu yoyote ile anapoishi. Hata kufahamisha kwa wazawa wa kitongoji hicho kuwajibika na shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Pia alitoa kwa wale wasiopenda kuitikia mkutano kuwa wanaitika mikutano hiyo.
Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa lugha ya Kiswahili ya wiki kwa siku ya leo. Tukutane tena siku nyingine kama hii. Kwaherini.